Kilifi County leaders led by Governor Gideon Mung'aro and County Commissioner Josphat Biwott have warned parents against neglecting their children, especially during these December holidays as cases of defilement surge. Speaking during the Jamhuri Day celebrations at Karisa Maitha grounds in Kilifi town, the two leaders stressed that the county was on the right path in addressing and arresting gender-based violence cases in the county, and hence there was need to protect children from harmful practices such as disco matanga and illicit drugs.
Defilement. Munaelewa kwamba katika kaunti ya Kilifi the highest number of cases ni kesi za watoto, kesi za ubakaji, sexual offenses. Unfortunately, where there is sometimes a lot of poverty, people take advantage of the girl child.
Nimetia sahihi mswada wa sera ya dhuluma za kijinsia. Kama mnavyojua, tumefungua koti hapa Kilifi sasa la county, lakini Kilifi haikuwa na sheria ya dhuluma za kijinsia. Sasa nimetia sahihi mswada wa dhuluma za kijinsia Jumatano wiki hii. Kwa hivyo wale ambao wamezoea kila siku kuona, hata ukiona, wacha ile amesema county commander ya kusimama naye, hata ukimmezea mate pia utaenda kotini.
Mimi nilipokuwa msichana mdogo nikilelewa, jirani ama mama alipokuwa ananiona nazungumza na vijana pale, nilikuwa natandikwa viboko, naambiwa toka, unaongea na nini huyu mwanaume? Siku hizi wewe ni mama unatembea unakutana na msichana anaelekea disco matanga, haikuhusu ndewe wala sikio. We need your support. Viongozi wa kanisa wale wako hapa, mkikuwa na watu kwenye makanisa, mnakuwa hata na dakika 5 ya kuongea na vijana kuhusu dangers ya early pregnancy, kuhusu dangers za kuanza kuengage into sexual interaction at a very tender age.
Wewe ni mwanaume umefungwa mwaka 39, ama yule mwenye amefungwa 51 years kwa sababu ya kunajisi mtoto wa shule. How do you feel in the society? Unaona hiyo ni utaeleza nini wanaume wenzako? Umefungwa 36 years. So please, wazazi, vile county police commander amesema hapa, let's take care of our children.
As the dollar continued to trample the Kenyan shilling, tea farmers in Kiambu